Leo napenda kuelezea juu ya namna ya kushtaki serikali au kwa lugha ya kitaalamu tunaita suit against government, na namna jinsi unavyoweza kudai serikali baada ya kushinda tozo au hukumu fulani katika mahakama. Kwanza tunapaswa waelewe kwamba wananchi kwamba namna ya kushtaki serikali kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa kushtaki serikali, Government Proceedings Act sura ya 5 marejeo ya 2019 imeainisha katika kifungu namba 6 kwamba ni lazima kwanza utoe notice kwa mwanasheria mkuu kwamba una kusudio la kushtaki serikali au asasi ya serikali au agency ya serikali au taasisi yoyote ambayo kwa serikali. Na ile notice inatakiwa iwepo ndani ya siku 90. Baada ya hapo ndio unaweza ukapeleka shauri husika mahakamani. Lakini kwa mujibu wa sheria ile ile kifungu namba 6A kinaainisha kwamba mwanasheria mkuu ana uwezo wa kuingilia wakati wowote shauri lolote la serikali. Kwa hiyo kuna nyakati unaweza kusema umemshtaki mwanasheria mkuu wa serikali ukashtaki taasisi, lakini mwanasheria mkuu akipata taarifa ana uwezo wa kuingilia shauri husika, mathalan kwa sababu lina interest au lina maslahi ya serikali. Lakini vile vile lazima watu waelewe kwamba unapokuwa umeshtaki serikali baada ya kushinda tozo, kuna mambo huwa watu wanaendelea kitu kinachoitwa execution au kukazia hukumu. Ni rai yangu kuwaeleza Watanzania kwamba huwezi ukakamata mali ya serikali, iwe ni mali inayohamishika au isiyohamishika au akaunti yake kama garnishee order, kwamba wewe tayari umetakiwa kulipa fidia na serikali imechelewa, basi ni muda wako mwafaka wewe kutaka kwenda kukamata akaunti kama unaweza kukamata za mtu binafsi au za taasisi binafsi. Basi kwenye kutekeleza au kukazia hukumu, sheria imetoa sharti hilo kwamba haiwezekani mpaka sasa. Kwa hiyo namna pekee ya kuweza kushtaki serikali ni ya kukazia hukumu ni kwamba baada ya pale unaenda kuikazia hukumu na mnakaa mezani kwa ajili ya kuanza kuonyesha namna ya kulipana. Huwa kuna jambo jingine ambalo limetokea kwenye mifano kadhaa ambayo tunapaswa tuelewe na Watanzania waelewe. Huwa inakuwa kwamba kuna kesi nyingi za watu wengi kama za ardhi au za kazi. Sasa utakuta watu wameshinda labda bilioni 1. Baadaye serikali inataka kufanyaga kitu kingine kinaitwa adjustment of decree, kwamba wanaenda kuirekebisha au kufanya uwiano wa ile tozo. Baada ya kufanya uwiano wa ile tozo, utakuta kwamba kama nyinyi mlipewa bilioni 1, mnaanza kuhakikiwa, utakuta serikali inalipa hela ndogo zaidi. Kwa hiyo sasa Watanzania wengi hilo hawajui. Na ndio maana utakuta watu wengi sasa wamepewa tozo kubwa kwenye serikali inalipa kitu kidogo. Huwa kuna hichi kipengele cha adjustment of decree ambacho serikali inapendaga sana kukitumia. Na pia vile vile unaweza kukuta kama mtu ameshtaki serikali hana nyaraka, basi utakuta wakati inapokuja kutaka kukazia hukumu, ameshafanya adjustment of decree, wanaanza kukuambia leta nyaraka zako, labda tarehe yako leo, kama ni kesi ya kazi, leta nyaraka yako ambayo wewe ulifukuzwa kazi au uliajiriwa kwenye kazini, leta vidhibiti vya watoto wako kama bado wapo hai au wanakutegemea, ili waweze kukupa hela. Sasa ukikuta hivyo Watanzania wengi hawana nyaraka, utakuta anakosa ile fedha. Mwingine kama ni ardhi ambayo ni maeneo mengine ambayo serikali huwa inapeleka sana kuja baada ya ukishinda wanataka kulipa fidia. Watakwambia tuonyeshe title yako, tuonyeshe labda hati yako au stakabadhi zako, utakuta huna. Mwisho wa siku utakuta hukumu ipo, lakini ukishafanya hii adjustment of decree unashindwa kulipwa. Kwa hiyo ni vizuri sana unapotaka kushtaki serikali uwe na nyaraka zako zote na uwe na ithibati zako zote, ili kusudi unapokuwa umeshinda wakikwambia leta nyaraka ili tukulipe, inakuwa ni rahisi wewe kuweza kupata. Na serikali anayelipa anakuwa ni ofisi ya hazina, ndio mlipaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo unapokuwa wewe umeshapata hiyo tozo, ukiwa umeenda kwenye kukazia, anayetakiwa kwa kulipwa kukulipa wewe ni ofisi ya hazina. Sasa sheria imeacha pia uwigo, haimlazimishi sana yeye kulipa kile kile, lakini vile vile haimlazimishi sana yeye kuto kulipa bila kuwa na udhibiti. Kwa hiyo sasa udhibiti pale au vielelezo ni pale ambapo wewe sasa unashindwa kuvithibitisha. Kwa hiyo utakuta umepewa tozo kubwa, lakini wewe unakuja kupata kitu kidogo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hujui michakato inavyoendelea baada ya kushinda kesi. Na Watanzania wengi ni bingwa sana wanapokuwa wameshtaki serikali, wakishinda ndio kulala nyumbani. Hawataki tena kuwa na nyaraka, wanasubiri kuweka hela kwenye benki. Sasa ni rai yangu, lazima uwe na stakabadhi ili kusudi isije ukakutwa huko nje ya haki yako. Na serikali inashtakiwa kuanzia mahakama kuu, lazima watu waelewe hilo. Mahakama kuu na kuendelea. Serikali haishtakiwi kwenye mahakama za wilaya au chini. Serikali inashtakiwa kuanzia mahakama kuu. Na ukishamweka mwanasheria mkuu tu kama sheria inavyotaka katika sheria ya mwenendo wa kushtaki serikali, Government Proceedings Act kifungu namba 6 cha sura ya 5 marejeo ya 2019, ni kwamba lazima utaanza kushtaki.
Mahakama Kuu. Lakini vile vile lazima tuwaelewe kuna sheria zingine za kutaka mapitio, judicial review, ambazo tunaweza kuta unashtaki serikali, lakini hizi ni exception au ni pengine ambazo hazihusiani sana na utaratibu huu wa kushtaki kwa notice ya siku 90. Hizi unaenda tu kwa utaratibu wa kawaida, unaenda unapewa hatua ya kwanza ya leave, ya pili unaenda kwenye kesi ya msingi. Kwa hiyo hizi zina utaratibu tofauti. Kwa mfano kama mtu anataka mapitio labda ya mamlaka fulani ilitoa maamuzi yabadilishwe, au mamlaka ya waziri alitoa tamko fulani ibadilishwe, au kuna athari fulani zimekujia unataka ufanye mapitio, hizi hazihitaji notice. Kwa hiyo hizi ni za tofauti kidogo ambazo ziko kwenye sheria ya utawala, administrative law. Hizi ni tofauti kidogo, lakini hizi nyingine zote za madai ambazo ni normal civil suit zinarudi kwenye sheria yetu hii ambayo ni ya mwenendo wa kushtaki serikali. Kwa nchi yetu kwenye kushtaki serikali kuna namna mbili. Moja wapo unaweza ukashtaki pale ambapo kiongozi au mamlaka fulani amefanya jambo hilo. Kwa mfano kama ikitokea kama ni waziri amefanya kwenye majukumu yake ya uwaziri, maana tutashtaki wizara husika na mwanasheria mkuu wa serikali. Vile vile kwa sasa hivi kuna marekebisho pia mapya ya sheria yetu. Ukitaka kuwashtaki rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika na jaji mkuu, uwashtaki wao, unashitaki mwanasheria mkuu kwa niaba yao. Kwa hiyo kuna maelekezo tayari, kuna sheria imeshafanyiwa marekebisho 2017 inaainisha hiyo kwamba ukitaka kuwashtaki hao waweke tena wao kama waziri mkuu au kama mheshimiwa rais au kama makamu wa rais au kama jaji mkuu, au unawaweka kama mwanasheria mkuu. Kwa hiyo unawashtaki mwanasheria mkuu kwa niaba yao. Lakini kuna mazingira mengine utaweza kukuta unamshtaki kiongozi mhusika kwa mambo yake binafsi. Sasa hiyo haina haipo kwenye taratibu hizi. Hiyo ni jambo la binafsi. Kwa mfano kama labda ilikuwa mkuu wa wilaya amekufanyia jambo ambalo la binafsi, basi wewe unaweza kumshtaki mwenyewe binafsi. Na tushaona wakuu wa wilaya kibao wanashtakiwa binafsi. Kwa hiyo hilo linakuwa la kwako binafsi, na ukisha kiongozi husika akishtakiwa binafsi hatumii tena wakili wa serikali, anatumia wakili wake binafsi. Au kiongozi yoyote akiwa anashtakiwa mambo yake binafsi au kwa matendo yake binafsi, hatumii tena mawakili wa serikali, anatumia mawakili wake binafsi, sababu ile jambo linamhusu yeye binafsi na sio la kiutendaji. Na maana hata sheria ya mwendo wa kushtaki serikali haitakuwa inatumika kwenye jambo kama hili la binafsi. Kwanza rai yangu ni kwamba watu wanapotaka kushtaki serikali lazima uwe na hoja, na hoja hiyo lazima iwe inagusa maslahi ya umma, au iwe ni hoja ambayo serikali imekuathiri wewe binafsi na sio ya kusadikika. Lakini vile vile lazima Watanzania waelewe kwamba ukitaka kushtaki serikali lazima mara nyingi sana kesi dhidi ya serikali zinaisha kwenye technicality au kwenye ufundi. Kwa sababu utakuta labda hujapeleka notice au hujaandika, kwa mfano kama ni kesi ya wengi, wewe unasema mnawakilisha, hamjapeleka notice ya kurepresent, kwa hiyo utakuta inakuwa ni pingamizi inaondoka. Au utakuta huna nyaraka za ithibati, utakuta labda mtu mwingine ni mgonjwa anaumwa, alafu hamna hata power of attorney kwenye hizo nyaraka, alafu unashtaki wewe mwenyewe kwamba ingawa unaumwa, alafu wenyewe wanajua kwamba wewe hujasaini hapo au unaumwa. Kwa hiyo kuna vitu vile vya ufundi vingi ambavyo, au utakuta mtu mwingine amefariki, hamna msimamizi wa mirathi ambaye ameunganishwa kwenye hiyo kesi, unataka kushtaki serikali, unakuja mwenyewe ambaye ni marehemu. Sasa inakuwa ni changamoto kama hizo ambazo mara nyingi sana zinafanya kesi ile inaondoka. Lakini kitu kingine lazima watu watunze nyaraka. Lakini baada ya kushinda, jambo jingine ambalo sheria ipo itabidi ifanyiwe uwiano. Ni lazima sasa ifike mahala kwenye kukazia hukumu zile ya serikali tuweze, isiwe tu ni absolute kwamba hauwezi ukashika mali ya serikali, tuweze kuainisha labda ni kwa kiwango gani au kwa sehemu gani tunaweza tukakamata mali ya serikali, au kwa kiwango gani hatutaki kukamata. Sheria iseme, kuliko sasa hivi imeweka kinga kwamba hutaweza. Kwa hiyo sasa ile pia inaweza ikamfanya huyu mhusika ambaye ameweza kushtaki serikali kwa miaka kama 6 au 7 akashindwa kukazia hukumu yake, hawa akashindwa sasa kupata haki yake, wakati kesi zile serikali zinatumia muda mrefu sana kwa sababu ya ufundi, kwa sababu pia ya takwa la baadhi ya vitu na kadhalika. Na mara nyingi sana kesi dhidi ya wengi kwenda kwa serikali, watu wengi sana wanakuwa kwamba hawana nyaraka, watu wengi sana wanakuwa kwamba hawana vielelezo, ingawa wanaweza kuwa na haki. Haki na kuthibitisha jambo mambo mawili tofauti. Haki inaweza ikawa upande wako, lakini kuthibitisha haki ikawa ni changamoto sana. Na wengi sana kwenye kuthibitisha haki ndio wanapopata changamoto. Kwa hiyo ili kuthibitisha haki lazima uwe na vielelezo. Kwa hiyo hii ndio rai yangu kwa Watanzania.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.